Huku viongozi wa UDA na ODM wakiwa wametia saini makubaliano ya pamoja yenye lengo la kuendeleza maendeleo ya Kenya hii leo, baadhi ya Wakenya bado wameendelea kuashiria wasiwasi wao na muungano baina ya vyama hivyo viwili, wakisema kuwa muungano wa vyama vya kisiasa mara nyingi hutumika kuwatumikia viongozi wa kisiasa badala ya wananchi. Glory Kathure ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Rais William Ruto na Raila Odinga waliongoza kikao cha pamoja cha wabunge huko Karen ili kuimarisha makubaliano ya vyama vya UDA na ODM. Hata hivyo, wengi wa Wakenya bado wanatilia shaka muungano wa serikali jumuishi katika manufaa kwa taifa.
Nasema UDA na ODM kuungana ni mchezo tu wa town, kwa sababu wao wanajaribu kujitakia mazuri, lakini kulingana na mimi hakuna kitu cha maana ambacho wanafanya. Ni ile kuungana waendelee kujinufaisha wao wenyewe, si eti wanasaidia wananchi. Wao wanaungana, wanajinufaisha, they are sharing the resources to themselves.
Mkutano huu hata hivyo umeibua mjadala hasa baada ya kutokuwepo kwa katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna na mbunge Babu Owino, jambo linaloonyesha mgawanyiko ndani ya ODM kuhusu ushirikiano na UDA. Mwaka uliopita ODM ilitoa wabunge wake wakiwemo waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi kusaidia UDA kuendesha serikali kwa ufanisi zaidi. Ingawa ushirikiano huu ulionyesha mtazamo wa kitaalamu, bado kuna wasiwasi kuhusu mshikamano wa muungano huu na mafanikio yake ya muda mrefu.
Because the constitution guarantees like everybody in our country should get equal resources. But saa hii unaona kama rais anaenda huko Nyanza, huko Homa Bay, Kisumu, anapeana vitu huko. And then what about hizi sehemu zingine za nchi? Kwa sababu hawamuungi mkono, sasa hawatapata kitu chochote. Kwa hivyo ni kinyume na sheria kabisa vitu yenye wanafanya. Hiyo miungano yao honestly ni kitu ya ambayo haifurahishi kabisa. Wanastahili kufanyia wananchi kazi, si mambo na miungano.
Because this coalitions has been there in the past. And the greatest need of our nation today and every individual is a change of heart, because however much they can merge together, and they don't have the best interests in this country, because merge coalition has been there in the past. We have had too much of it.
Chama tawala cha UDA leo wameweza kuendeleza uhusiano wao na chama cha ODM, ila Wakenya wengi wanahisi kuwa mshikamano huu unalenga tu mahusiano yao kama wanasiasa. Glory Kathure, Runinga ya KU.